Wazazi kujeni hapa. Leo iko maneno. Maneno mingi sana. Mtoto amepita, ameenda university, ameenda college, na tunasema hiyo ni kuona Mungu. Hiyo ni kuona Mungu na tunashukuru. Mtoto kwenda college, kwenda university, hiyo ni kuona Mungu. So unapeleka mtoto shule ama unapatia yeye bag, si ni mtu mkubwa, ako mpaka na ID. Unapatia yeye mambo yake, unafanya shopping, unapatia mambo ingine, unamwambia enda shule. University hiyo ameenda, ameenda KMTC, ameenda University of Nairobi, ameenda University of Eldoret, ameenda University of Egerton, University of Chuka, University of Kabarak. Hiyo yote ni university, mtoto wako ameitwa huko. Si kujua yote, kwa hivyo tu hiyo ni for example nimetoa. Mtoto anakuambia mimi ninasoma. Asante Mungu. Wewe ni kupiga tu simu wakati uko free. Wakati uko free ndio unapiga simu, unauliza mtoto, boy child, what are you doing? Anakuambia mami, I'm kusoma. Unapigia kamami, kanakuambia niko sawa, lakini gas imekwisha. Mzazi mzuri ambaye ni responsible, mzazi ambao ni wa kujituma, unatuma hiyo 1,500 ya kufanya nini? Ya kurefill gas. Makofi kwako. Kasimu kengine kanaingia, mama, shopping imekwisha. Shopping. Ehe, ya pesa ngapi? 3,000. Ama mama, unaweza kuongeza na pocket money kwa sababu ya token ya stima. Token ya stima pia imekwisha. Unatuma M-Pesa. Thank God for M-Pesa. Wewe kazi yako ni kutuma kwa M-Pesa, unaambiwa hakuna shopping, unatuma. Unaambiwa hakuna token, unatuma. Gas inataka kuwa refilled, unatuma. Hostel inalipwa, unatuma. Sijui kama kuna kitu ingine inaitwa wifi, ili aweze kutumia kompyuta yake. Wewe unatuma wifi, unaambiwa ni 1,500, hiyo si pesa mingi, wewe unatuma. Kazi yako ni kutuma pesa. Ndio, ni mzuri. Mwaka wa kwanza unatuma pesa, unatuma pesa. Wakiwa long holidays, mtoto anakuja. Malaika anakuja. Unaona mtoto wako mzuri, amesoma, ni malaika amekuja. Ndio, hiyo ni mzuri. Unashika kakuku, unachinja, akunywe kathubu. Unafanya mzuri sana. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, inafikia wakati wa graduation. Kweli wazazi tumeona Mungu. Sasa hii ni graduation. Unaita kina maanti, kina maanko, unaambia pasta wenyu, mtoto wangu sasa anataka kugraduation. Lazima uhusishe mchungaji, pasta wako ama padri. Unamwambia mtoto wako anataka kugraduation. Ni mzuri. Villagers wanafurahi. Wanasema hata mimi, let me come, I go to graduation grounds. Hey, wanajiandikisha, wanajiandikisha, peji ya kwanza inajaa. Peji ya pili inajaa. Hey, si basi imejaa, Nissan imejaa. Watu wengi wanataka kwenda graduation. Ni tarehe 17 graduation. Munafanya nini? Munaingia kwa gari hiyo. Prrrr, mnaanza safari.
Na unajua munaanza saa 8 ya usiku ili by 6 mkuwe kwa graduation grounds. Munafika mapema. Kumbuka mulianza safari saa 8 ya usiku. Hiyo safari si kidogo, ni mrefu sana, ni kubwa, safari kubwa munaenda. Sasa jana mulianza safari saa 8 ya usiku, unapigia kamami simu unakaambia, mama, sisi tunakuja tukiwa wengi sana. Ye, tunakuja. Kamama unakapigia simu kanakuambia ni sawa, ni sawa, kujeni karibuni. Kumbuka mko na manisani za area yenyu yote na mapasono kadhaa mumechukua mpaka ile basi mulinunuliwa na mbunge. Mbunge ametoa mabasi kadhaa ya hiyo shule ya karibu hapo. Hafla bunfu munafika, kabla mufike unapiga simu, mtoto anaenda muteja. Unapigia kamamu simu, kako muteja. Kababa hachukui simu. Unapiga simu haingii. Unamuuliza mwenzako, unasema labda stima ilipotea, hakuchaji simu. Ukifika huko bado ako muteja. Mtoto akiingia muteja wakati ule mpaka Yesu arudi, mtoto ako muteja. Na kwa sababu nyinyi mumeshanuka, si mumeshanuka, munaenda graduation grounds, munakaa hapo. Mtoto bado ako nini? Muteja. Kamamu kako muteja, kababa kako muteja. Majina inasomwa pale na Vice Kajora, majina ya wale ambao wana graduation. Unaweka masikio hivi kwa sababu mtoto yako ilikuwa bright, ilikuwa inakuja namba 1, namba 2, unaweka masikio hivi ukidhania mtoto wako atakuwa among the first cream, the top cream. Wapi, mtoto wako hayuko kwa hiyo top cream. Ndio maisha ni gumu, labda masomo ya university iko gumu. Kwa hivyo labda alitoka kwa top cream akateremka kidogo. Jina ya mtoto hakuna. Graduation imekwisha. Mtoto bado ako muteja. Kwani kuliendaje? Ndio ule anko mwenye ameshanuka anaenda kwa ofisi. Mtoto wetu ako mteja na hachukui simu, wanaenda kwa ofisi kwa sababu anko ameshanuka. Wanafungua makompyuta yao, wanaangalia mtoto ako which, alikuwa anasoma gani. Wewe hata hujui alikuwa anasoma nini. Yule mwalimu wa university facilitator anakuambia huyu mtoto hajawahi kanyaga darasa. Mtoto hajawahi kanyaga darasa. Unasikia ni kama kuanguka, ni kama kusema Yesu anarudi leo. Kwa nini? Kwa sababu mtoto aliwacha shule miaka nenda zamani. Miaka nenda zamani mtoto aliwacha shule. Hayuko kwa listi, hayuko kwa listi. Munaambia the facilitator, ndio hii M-Pesa ile tumekuwa tukituma, anataka pesa ya wifi, anataka pesa ya tokeni, tunarifiri gasi, tunalipa mpaka hostel. Are you no more? Facilitator anakuambia tafadhali, jina ya mtoto wako aliwacha shule kitambo. Kwa hivyo wazazi, Hata kama katoto kababa kako university, hata kama kako college, tafadhali jipatie nafasi moja, unatembeaga huko, unaangalia kama kabisa. Jifikishe tu huko, sio kupiga simu tu. Jifikishe uone kama kwa kweli kamamu kanasoma, kababa kanasoma. Usishikwe na pressure siku ya graduation. Usishikwe na pressure siku ya graduation ground. Oi jameni, hata kama unaachia Mungu mtoto, hebu fika kule. Usiwachie tu Mungu mambo yote. Unaachia Mungu tu mambo yote. Wewe huendagi shule ya mtoto. Tafadhali. Mungu ako na kazi mingi sana ya kufanya, sio ya mtoto yako tu. Jifikishe kwa shule ya mtoto. Jifikishe kwa shule ya mtoto. Graduation, tafadhali tufike huko.